Tarehe 21 Disemba 2023, taarifa ambayo imekwenda kutikisa katika mitandao ya kijamii ni kufuatia kusimamishwa kwa wachezaji kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye ni Nassoro Kapama pamoja na Clatous Chota Chama. Uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club umemsimamisha Chama pamoja na Kapama kwa sababu zinazoelezwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Sasa tuifuatilie taarifa yenyewe inasema nini. Kupitia mitandao ya kijamii ya Simba Sport Club imearifu taarifa hii ikisema, taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nassoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sport Club tarehe 21 Disemba 2023. Ndiyo, taarifa ndio imekaa katika mfumo huo, lakini pia sababu ni nini mpaka wakachukuliwa hatua za kinidhamu? Tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi na suni tutakuletea habari kamili. Tunakusihi tu usichoke kuendelea kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili taarifa kama hizi pia unakuwa kwanza kabisa kuzipata. Hii ni SYV TV.
Kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga. Dilunga anaweka pasi kule. Maajabu. 4-3. Hassan Dilunga kweka. Wow! Eta Chama. Marhaba. Kubwa kweli kweli Chama Clatous. Mzee wa Locomotive FM. Oh, Chama! Jicho la kimaajabu kabisa. Amedesha kwanza kama anapiga, akafinya, akaitemea ndani. Maridadi kweli kweli. Mchezaji yule akajikuta ameuza nyumba ya urithi pale. Nyumba Thalatha Bisuf, Chama Maestro, Mwamba Lusaka.